Na dhiki kuu inakuja ambayo haijawahi kutokea kama nyakati za mitume. Dhiki ijayo ni hatari itakayotupata watu wake.
Tutazuiliwa kuuza na kununua, tutazuiliwa kutibiwa na kusoma, mpaka tuwe na alama ya Jumapili. Lakini Waadventista wote walio waaminifu watashinda.
Wengine walifungwa gerezani, wengine waliuawa na wanyama, wengine walicharangwa kwa mapanga, wengine walichomwa moto wakimtetea Yesu hadi kufa.
Tutazuiliwa kuuza na kununua, tutazuiliwa kutibiwa na kusoma, mpaka tuwe na alama ya Jumapili. Lakini Waadventista wote walio waaminifu watashinda.
Dhiki kuu inakuja kwa wale wazishikao amri zake na Sabato ikiwemo. Wengine watapelekwa gerezani, wengine watauawa, wengine watakimbia kujificha.
Tutazuiliwa kuuza na kununua, tutazuiliwa Watashinda. Tutazuiliwa kuuza na kununua, tutazuiliwa kutibiwa na kusoma, mpaka tuwe na alama ya Jumapili. Lakini Waadventista wote walio waaminifu watashinda. Tutazuiliwa kuuza na kununua, tutazuiliwa kutibiwa na kusoma, mpaka tuwe na alama ya Jumapili. Lakini Waadventista wote walio waaminifu watashinda.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, ninapenda kukukaribisha tena siku nyingine ambapo Bwana anakwenda kutusaidia kupata somo lingine, somo ambalo ni mwendelezo wa hubiri lile ambalo lililopita ambalo linasema tutapokea nguvu. Kwa hiyo nipende kukukaribisha ujisikie sehemu ambapo unapopapenda, ambapo unapata maneno yenye matumaini, maneno yenye kutuelekeza wapi Yesu alipo, ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya kumlaki atakapokuja mara ya pili. Kwa hiyo tuendelee kutiana moyo, tuendelee kuhimizana katika wakati huu wa mwisho, kwani muda umekwisha. Hatuna muda mwingi zaidi katika dunia hii. Kwa hiyo tutaendelea katika sehemu ya pili ya hubiri letu lile ambalo lilikuwa linasema tutapokea nguvu, lakini si wote ambao watapokea nguvu hii. Kwa hiyo katika somo lililopita tulijifunza kwamba Mungu huwa anawapatia watu wake nguvu. Mungu anawapatia watu wake nguvu, na nguvu hii Mungu anaitoa kwa ajili ya kukamilisha kazi yake, kwa ajili ya kukamilisha kazi yake. Tulijifunza kwenye kitabu kile cha Mathayo 11 na lile fungu la 12. Tungepata turejee kidogo ili tuweze kukumbushana kidogo kabla ya kuendelea katika siku ya leo. Mathayo 11 na lile fungu la 12, Yesu aliwaambia wanafunzi wake maneno haya ambayo leo anatuambia sisi wenyewe ambao tunaishi katika kipindi hiki cha mwisho. Mathayo 11 fungu la 12, Yesu alisema, Mathayo 11:12, Yesu alisema, anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka, nao wenye nguvu wanauteka. Lakini pia tuliangalia fungu lingine katika kile kitabu cha Luka. Tuliangalia kwenye kitabu kile cha Luka, Luka sura ya 16 na lile fungu la 16, tuliona Yesu alizungumzia tena hili jambo na Dr. Luka akaifafanua kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, akaifafanua kwa upana zaidi. 16:16 Luka, neno la Bwana linasema, anasema Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, Na kila mtu hujiingiza kwa nguvu, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kwa hiyo tuliona kwamba ufalme wa Mungu, wanaoingia kwenye ufalme wa Mungu wanaingia kwa nguvu. Tena tumeambiwa ujiingiza, ujiingiza. Sio kwamba wanaingizwa, hapana. Mungu halazimishi, ila anataka watu wenyewe wawe na juhudi katika kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tulijifunza kwamba ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu inatakiwa tuwe na nguvu. Na nguvu hii anayeitoa ni Mungu, ndiye anayetoa. Tuliona watu kadhaa ambao walipata nguvu, na hii nguvu ilikuwa inaambatana na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana alipokuwa anawashukia watu, basi wale watu walikuwa wanapata nguvu. Nguvu gani? Ilikuwa ni nguvu ya kukamilisha utume ambao walikuwa wamepewa. Na tunakuja kuona hata na mitume, Yesu aliwaambia kwamba watapokea nini? Watapokea nguvu. Na tunaona siku ile ya Pentekoste mitume walipata nguvu, walipata nguvu. Na hii nguvu walipata baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia, ndipo walipopata nguvu. Uoga wote ukafanyeje? Ukaondoka. Kwa hiyo Matendo 2:17 tukaambiwa kwamba kile ambacho kilitokea katika kile kipindi cha Pentekoste itatokea tena wakati wa mwisho. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na ile fungu la 17. Neno la Bwana limetuambia Petro akiongozwa na Roho Mtakatifu akatuambia kwamba kile ambacho kilitendeka katika kile kipindi cha Pentekoste kitajirudia tena katika siku hizi za mwisho, siku ambazo hata na sisi tutahitaji msaada kutoka wapi? Mbinguni. Matendo 2 fungu la 17, neno la Bwana linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa na sisi tumeahidiwa kupokea hii nguvu, kupokea kile ambacho kilitokea katika wakati wa kina Petro, kipindi kile cha kina Petro, siku zile za kanisa la awali, mitume walipokea Roho Mtakatifu na wakapata nguvu ya kutangaza neno la Mungu. Kwa hata na sisi tunafundishwa, tunaelekezwa kwamba mbele yetu ni lazima tutapokea hii nguvu. Ila jambo la ajabu, sio wote watakaopokea mvua hii, sio wote watakaopokea nguvu hii, ni wachache sana, lakini ni wengi watakaopokea. Wewe ni mmoja wapo, mimi ni mmoja wapo. Kinachotakiwa tung'ang'ane kupita katika mlango ulio mwembamba. Kwa mpendwa, tulijifunza hayo kwa ufupi, tulijifunza hayo. Na sasa tunakwenda kupata mwendelezo wa somo hili katika sehemu ya pili, ambapo tutaendelea pale tulipoishia na tutazidi kuona namna gani hata na sisi tunahitajika kupata nguvu hii ambayo Bwana anatutaka tuweze kuipata katika wakati huu wa mwisho. Basi nikualike mpenzi mtazamaji, kaka na dada, tupige magoti tuweze kumwomba Mungu atuongoze katika hubiri hili la leo. Basi tupige magoti kama una nafasi ya kupiga magoti. Baba yetu wa mbinguni, nasema asante kwa kutupatia nafasi hii tena. Tunaomba utuongoze, tunaomba utuelekeze, tunaomba utusaidie katika hubiri la leo. Lainisha maneno haya yaweze kuleta mvuto kwa watu wako, waweze kuyasikia na kuyafanyia kazi. Nipatie maneno ya kusema yatakayosaidia mimi kwanza na kuwasaidia na wenzangu pia. Kila atakayesikia Kila atakayetazama, wote tuvute kwako Yesu. Lengo tu tuweze kurithi uzima milele. Basi nakuomba uwe nasi, naomba kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo, amina. Bwana ni mwema. Ahadi ambayo wenzetu walioahidiwa ya kupokea nguvu, nasi tumeahidiwa. Tunaambiwa katika Matendo, tumesoma sura ya 2 na ile fungu la 17 na ile fungu la 18 kwamba itakuwa siku za mwisho. Bwana atafanyaje? Anasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Hii ni ahadi ambayo hata na sisi sawa, kwamba tumeahidiwa sisi kupokea hii ahadi ambayo Bwana aliyoiahidi. Ile kauli ya Yesu ambayo Yesu aliyowaambia mitume, ile Matendo 1 fungu lile la 8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo wenzetu waliahidiwa kwamba watapokea nguvu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana nguvu. Hata na sisi hatuna nguvu. Hatuna nini? Nguvu. Kwa kauli ya Yesu ni ile ile kwa wanafunzi wake wakina Petro, ni ile ile kwetu sisi ambao tunalitia jina lake kwamba tutapokea nguvu akisha tujilia Roho nani? Roho Mtakatifu. Alafu tutakuwa mashahidi. Tutakuwa nani? Mashahidi. Utakuwa shahidi rafiki yangu, nitakuwa shahidi. Lakini mpaka tutapata tutakapokuwa tumepata nini? Nguvu. Tutakuwa pale ambapo tutakuwa tumepata nguvu. Dhiki Kuu kurasa wa 88 kuna maneno haya ambayo natamani tuweze kuanza nayo ili tuzidi kupata faraja zaidi na zaidi. Yesu anasema kazi kuu ya Injili haitafungwa kwa udhihirisho kidogo wa uweza wa Mungu kuliko ule ulioashiria mwanzo wake. Unabii uliotimizwa katika kumwagwa kwa mvua ya mvuli mwanzoni mwa kazi ya Injili utatimizwa tena katika mvua ya masika wakati wa kufungwa kwake. Kwa hiyo nabii wa Mungu anatuambia kwamba kazi ambayo Bwana aliyowapatia wanafunzi wake katika kipindi hiki cha mwisho haitafungwa kwa udhihirisho mdogo. Anasema utafungwa kwa udhihirisho mkuu. Yaani kazi ya kutangaza Injili ulimwenguni katika siku hizi za mwisho itafungwa kwa namna ya ajabu. Kwa namna nini? Ya ajabu kuliko wakina Petro walivyofanya kazi. Walivyo nini? Fanya kazi. Na ukienda katika kitabu hiki ukurasa wa 88, haya ya chini kabisa hapa nasema, wakati huo mvua ya masika au burudiko kwa kuwako kwake Bwana itakuja kuitia nguvu sauti kuu ya malaika watatu na kuwatayarisha watakatifu kuweza kusimama katika kipindi kile wakati mapigo saba yatakapokuwa yanamiminwa. Kwa hiyo mpendwa, nabii wa Mungu anasema mvua ya masika, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu itakuja kufanya nini? Kutia Nguvu. Ndio maana nabii wa Mungu anatuambia kwamba kazi ya kukamilisha, kazi ya kuhitimisha Injili katika ulimwengu huu haitamalizika kinyonge, itamalizika kwa kishindo. Ukurasa wa 88 anasema hii mvua masika itakuja kutupatia nguvu, kama vile mitume walivyoahidiwa watapokea nguvu, na sisi tunaahidiwa kupokea nguvu. Nguvu hii tunaipata pale ambapo Roho Mtakatifu atamwagwa kwa nani? Kwa watendakazi, kukamilisha kazi ya Injili, kukamilisha ujumbe ambao Bwana aliyotupatia. Anasema itakuja kuitia nguvu sauti kuu ya malaika watatu. Itakuja kutimiliza, kutia nguvu ujumbe wa malaika watatu. Ndiyo kazi ya huyu, ndiyo kazi ya hii mvua ya masika inakuja kufanya nini? Kwa hiyo tutegemee kupokea mvua ya masika, tutegemee kupokea burudiko, tutegemee kupokea kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa hali ya juu. Yaani mbingu inakwenda kukamilisha kazi kwa namna ya ajabu. Mbingu itashuka katika dunia hii kikamilifu kuwakomaza, kuwaimarisha watendakazi, kuwaimarisha wajumbe watakaotangaza sauti kuu, watakaotangaza sauti kuu. Na sauti hii kuu tumeambiwa inahusu ujumbe wa malaika watatu, inahusu ujumbe wa malaika watatu. Sasa rafiki yangu, ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe gani? Sisi kama wasafiri wa kwenda mbinguni, Waadventista wa Sabato, sisi tumepewa jumbe tatu: ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Ujumbe wa malaika wa tatu. Kila ujumbe inategemea ujumbe mwingine. Ujumbe wa malaika wa kwanza inatengeneza njia kwa ajili ya ujumbe wa malaika wa pili. Ujumbe wa malaika wa pili inatengeneza pia njia kwa ajili ya ujumbe wa malaika wa tatu. Leo sipo huko. Leo nataka tuangalie hii nguvu ambayo tutapata itakwenda kutusaidia kutangaza ujumbe gani? Nabii wa Mungu anasema ni kwenda kutangaza ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu. Tuone katika kitabu cha Ufunuo tunapata huo ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo 14, Ufunuo 14 na lile fungu la 6 hadi fungu la 12 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Fungu la 8. Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 hadi la 7. Huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Tuone ujumbe wa malaika wa pili, inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Huo ni ujumbe wa malaika yule wa pili. Twende kwenye ujumbe wa malaika wa tatu. Anasema, na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa Pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya Mwanakondoo. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu, na imani ya Yesu. Tunaelekezwa katika ujumbe huu ambao mbingu itatoa nguvu ili kuweza kuutangaza ujumbe huu wa malaika watatu. Sasa mimi leo nitakwenda kujikita katika ujumbe wa malaika yule watatu. Ndipo tunaambiwa kwamba mbingu itatoa nguvu kwa ajili ya kutangaza ujumbe huu. Kutangaza nini kipo katika ujumbe huu wa malaika watatu? Kwa nini mbingu inatoa? Kwa sababu, kwa nini mbingu inatoa nguvu? Kwa sababu ni ujumbe ambao hauwezi kuhubiriwa hivi hivi, inahitajika nguvu, inahitajika nguvu mpendwa. Sasa katika sehemu hii tumeona kuna maneno, tumeona neno mnyama. Mnyama unapozungumzia ni ufalme, ni ufalme. Na mnyama anayezungumzia hapa ni papa, papa. Kwa unaposikia mfalme ni papa, papa ndio anazungumziwa hapa. Lakini pia huyu papa ana sanamu yake, ana nini? Ana sanamu yake. Na sanamu yake ni muungano kati ya serikali na nani? Na dini. Yaani serikali ya Kiprotestanti katika taifa la Marekani, hawa ndio Waprotestanti, wapinzani. Ila ni wapinzani waliomwasi nani? Waliohasi, waliomwasi Mungu, waliohasi mambo yao waliokuwa wanayashikilia. Walikuwa wanashikilia mambo ya Mungu, lakini tunaona wameasi. Kwa hiyo wanaitwa Waprotestanti walioasi. Wameasi kwa sababu wameyarudia yale mambo wameyarudia yale mambo waliokuwa wanayakataa. Uprotestanti katika taifa la Marekani walikuwa wanapinga kabisa habari za muungano kati ya dini na serikali, havitakiwi kuungana. Sasa wao wameunganisha dini na nini na serikali kuwa kitu kimoja. Hiyo ni kukiuka taratibu ambazo wao walikuwa wamejiwekea kama taifa. Kwa hiyo ni Waprotestanti ambao wameasi taratibu zao, wameenda tena kukumbatia yale mambo ambayo walikuwa wameyakimbia. Walikuwa wamejiwekea utaratibu kwamba wao ni dini na serikali vikae pamoja, havikai pamoja, kila kimoja kikae sehemu yake, visichangamane. Lakini tunaona katika siku tarehe 17 mwezi wa 5 tunaona taifa la Marekani wameunda umoja kati ya dini na serikali, wameunganisha utawala na serikali kuwa kitu kimoja.
Lift our voices. You were worthy of it all.
Worship music, prayer circles, and American flags filled the grounds of the National Mall on Saturday as thousands gathered for Rededicate 250. Organizers described the event as a spiritual renewal movement ahead of America's 250th anniversary this July.
This is God's country, and you can't celebrate God's country without celebrating God. And so I think there's no better way to kick off the birthday than this. So, yeah. God bless America.
The rally is tied to a White House-backed campaign called Freedom 250 and the administration's America Prays initiative, which encourages citizens across the country to form local prayer groups. The event featured pre-recorded messages from prominent Republicans, along with various speakers ranging from Christian pastors to prominent conservative politicians.
He might have tracked the army from White Marsh Valley Forge.
I stand before you as living proof that prayer The power of prayer changes lives.
The event was also deliberately timed. Exactly 250 years ago, the Continental Congress declared May 17, 1776, a national day of fasting and prayer. The National Mall has long served as a stage for competing visions of America. But as the country approaches its 250th anniversary, the spotlight is over questions of faith, patriotism, and identity. Many in attendance say the event is not political, but instead patriotic.
I know there's a lot of debate back and forth of separation of church and state and that kind of thing, but there's freedom from religion, there's freedom of religion, right? We should all be able to express our faith and to be able to come together.
But critics argue the rally reflects something much larger and more problematic. Civil liberties and progressive faith groups accuse the administration of using the symbolism of America's founding to promote a Christian nationalist vision of the country. Despite the criticisms of the event, attendees say they reject the accusations of exclusion, arguing the event simply reflects the country's religious heritage.
When we come together to understand and despite our differences, that's when we make the most progress as a country and unite the most, and that is beautiful. That should be welcomed.
The rally comes amid broader debates over the role of religion in the public sphere. And with the United States soon commemorating 250 years since its founding, the debate over how the country should remember its past and how it should define its identity appears far from settled. Manuel Rapalo, Al Jazeera, Washington.
Hii ni kuonyesha wazi kwamba wamekiuka katiba yao ambayo ilikuwa inakataza swala la kuchanganya dini na serikali kuwa kitu kimoja. Ndio maana wanaitwa ni waasi. Ndio maana wanaitwa nini? Waasi. Ni Waprotestanti wapinzani walioasi. Wamemwasi nani? Wamemwasi Mungu. Lakini jambo la ajabu tena, walikuwa wanapinga nini? Walikuwa wanapinga taratibu, wanapinga ibada, wanapinga mafundisho, wanapinga mambo yote ambayo yalikuwa yapo katika utawala wa upapa. Walikuwa wanapinga hayo. Lakini tunaona tarehe 11 mwezi huu wa 6 mwaka huu 2026,
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. And with your spirit. Brothers and sisters, let us acknowledge our sins and so prepare to celebrate the sacred mysteries. We may merit a share in eternal redemption. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you.
That will remain, so that whatever you ask the Father in my name, he may one another. The Gospel of the Lord.
Praise you, Lord Jesus. Well, to consecrate means to entrust, to entrust. So when we say that we are consecrating the United States to the Sacred Heart of Jesus, means we are entrusting the United States, everyone, all the institutions.
Wakatoliki walikuwa na misa ya kuiweka taifa la Marekani mikononi au kwenye moyo wa nani? Wa Yesu. Kwa Trump kama rais wa Marekani, yeye hilo swala akalisapoti, akakubaliana nalo. Inaonyesha kwamba taifa la Marekani, taifa ambalo lilikuwa ni taifa la Kiprotestanti, wamekumbatia, wamenyosha mkono kukumbatia tena utawala wa upapa. Sasa kwenye roho nabii tunaambiwa kwamba taifa la Marekani litakapokumbatia, litakaponyosha mkono kwenda kukumbatia upapa, hiyo ndiyo inaitwa sanamu ya mnyama. Kwa sanamu ya mnyama ni kila kitendo ambacho taifa la Marekani wamefanya la kuunganisha dini na serikali. Yaani Kuruhusu tena mambo ya Kirumi, mambo ya kipapa kuweza kurejea kwenye taifa la Marekani. Wao kitendo cha kuweka misingi yao pembeni na kukumbatia upapa, misa kufanyika kwenye taifa la Marekani. Wakati nini?
Most Holy Trinity, our Father in heaven, who chose Mary as the fairest of your daughters.
Hawa mabishop 200 wanafanya misa kwenye taifa la Marekani, jambo ambalo lilikuwa alipo.
Holy Spirit, who chose Mary as your spouse.
Hii ni kuonyesha kwamba sanamu ya mnyama
God the Son, who chose Mary as your mother.
imeshatengenezwa, imeshaundwa.
In union with Mary, we adore your majesty and acknowledge
Kwa hiyo sanamu ya huyu mnyama, sanamu ya huyu papa ni kile kitendo cha Marekani kurudisha utaratibu wa dini kuwa na umoja na nini na serikali. Hiyo ndio inaitwa nini? Sanamu ya mnyama. Sasa lengo lake la hii sanamu ya mnyama ni nini? Ni kuwafanya wote wadogo kwa wakubwa waweze kumsujudia nani? Huyu mwenye sanamu yake ambaye ni nani? Ni papa. Ni nini? Ni papa. Kwa sanamu ya mnyama inaundwa kwa namna hiyo kwa kifupi. Sio somo langu leo. Lakini pia tumeona huyu mnyama katika kwenye andiko hili, huyu mnyama, hem, tusome tena 14 fungu hili la fungu, tusome 14 fungu la 9 hadi la 10. Anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya na mbele. Sasa tunaona katika ujumbe huu wa malaika huyu watatu kuna onyo kali, onyo kali ambao Bwana anatoa katika ulimwengu huu kwa wale ambao watainama kumsujudu papa. Mbingu inatoa onyo kwa yeyote, kwa mtu yeyote, awe ni mkubwa, awe ni mdogo, awe mwembamba, awe ni mweusi, awe ni mrefu, awe ni mfupi, atakaye msujudu papa. Lakini pia sio kumsujudu tu, na anasema na sanamu yake, atakayekubaliana na sanamu yake. Na hii sanamu ndio tumejifunza ni umoja kati ya dini na serikali kupitia mafundisho ya nini? Ya Kirumi. Kwa mbingu inatoa onyo kali kwa yeyote atakaye msujudu nani? Papa. Kwa yeyote atakaye msujudu papa. Lakini sio kumsujudu tu, na kukubaliana na nini? Na sanamu yake. Yaani kukubaliana na image, sanamu, image, tabia. Watakao kubaliana na tabia za papa. Tabia za papa tunazipataje? Tunazipata katika yale anayofundisha.
Pope Leo XIV, formerly Robert Prevost, becomes the first American to lead the Roman Catholic Church, marking a significant shift in the Church's global representation. The conclave of 133 cardinals from around the world took just 2 days and 4 rounds of voting to elect Prevost, showcasing the Church's unity. Prevost, 69, spent 20 years as a missionary and bishop in Peru, earning him global recognition and potentially positioning him as a unifying figure for the Church. As the 267th Pope, Leo XIV Faces pressing issues like declining priest numbers, empty pews in the West, and the ongoing fallout from sexual abuse scandals. In his first speech, Pope Leo XIV assured the crowd of 100,000 pilgrims and tourists that evil will not prevail, setting a tone for his papacy.
One voice, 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 one voice. 2027 ni utume kwa wote. 2027 ni utume kwa wote. One voice.
In a move that contrasts with previous papal teachings, Pope Francis reasserted that all religions hold divine inspiration. His stance promotes a broader view of spirituality and unity across faiths.
Kwa haijalishi ni kanisa gani, liwe KKKT, liwe Lutheran, liwe Anglikana, liwe Wasabato, ili mradi tu tunakubaliana na mafundisho ya Papa. Mbingu inasema, anasema yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Kwa huu ujumbe wa malaika huyu watatu ni ujumbe ambao kuhubiriwa kwake inahitaji nguvu. Kuweza kuhubiri ujumbe huu malaika watatu huyu kwa namna inavyotakiwa, namna mbingu inavyotaka, mbingu lazima iwaongezee watu nguvu. Lazima mvua ya masika imwagwe. Kwa nani? Kwa watendakazi, kwa ajili ya kutangaza ujumbe huu, kwa ajili ya kutoa onyo watu kutomsujudu Papa, kwa ajili ya kutoa onyo juu ya sanamu yake. Lakini pia na tumeona swala la chapa, alama. Alama ya utawala wa upapa ni ibada ya Jumapili, ibada ya jua. Ibada ya nini? Ya jua. Lakini pia tumeambiwa mtu yeyote atakayepokea chapa, atakayekubaliana na mafundisho ya Papa, atakayekubaliana na ibada ya Jumapili, wenda kwenye kipaji cha uso, yani kwa kufanya maamuzi yeye mwenyewe, amefikiri kwenye ubongo wa mbele, sehemu ambako maamuzi yanafanyika, akaamua mwenyewe kwamba mimi nakubaliana na ibada hii ya Jumapili ambayo itatangazwa na taifa la Marekani, ambayo itatangazwa katika ulimwengu wote, kwamba watu wote waabudu siku ya Jumapili, asiwepo atakayeabudu siku nyingine. Mbingu imesema yeyote atakayefanya maamuzi yeye mwenyewe atakunywa katika mvinyo ya Mungu isiyochanganywa na nini? Na maji. Lakini pia tunaona kila atakayepokea, atakayekubaliana na ibada ya Jumapili, ibada ambayo inatoa heshima kwa shetani kupitia Papa, kwa mkono wa kuume, yaani anajua kabisa ibada hii siyo, lakini kutokana na mashinikizo ambayo yatawekwa, kutokana na dhihaka, matusi, ataamua kujiunga na upande wa upapa. Basi na yeye atakunywa nini? Katika mvinyo ya ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Kwa huu ujumbe inahitajika nguvu. Hizi nguvu Sisi kwa sasa hivi hatuna kutangaza ujumbe namna mbingu inavyotaka. Mbingu imeona kwamba inahitajika watu wapewe nguvu. Ndio maana unaposoma kwenye kitabu cha Dhiki Kuu ukurasa wa 10, ukurasa wa 10 haya ya 4 hadi ya 7, Mungu anasema maneno haya kupitia nabii. Anasema dhoruba inaanza ambayo itaijaribu na kuitikisa kwa ghafla msingi wa kiroho wa kila mmoja wetu kwa upeo wa juu sana. Anasema dhoruba inakuja ambayo haina huruma katika ghadhabu yake. Je, tumejiweka tayari kukutana nayo? Dhoruba inakuja, dhoruba itakayoijaribu imani ya kila mtu kwamba ni ya jinsi gani. Ni lazima sasa waumini wawe thabiti katika Kristo, au sivyo watapotoshwa na namna fulani ya makosa. Hebu imani yako ithibitishwe na neno la Mungu. Shikilia kwa uthabiti ushuhuda ulio hai wa ukweli. Uwe na imani kwa Kristo kama Mwokozi wako binafsi. Amekuwa na daima atakuwa mwamba wetu ulio imara. Anasema tufani, Mungu amefunua kile kitakachotokea katika siku za mwisho ili watu wake waweze kujiweka tayari kusimama dhidi ya tufani ya upinzani na ghadhabu. Tufani na ghadhabu. Kwa tunaelekezwa kwamba kuna dhoruba inayokuja. Dhoruba gani? Dhoruba itakayotikisa imani ya kila mtu. Dhoruba itakayoyumbisha imani ya watu wa Mungu. Dhoruba itakayochekecha ngano na gugu. Dhoruba ya utangazaji wa amri ya Jumapili. Amri ya Jumapili, amri ya kuabudu siku moja, inakuja katika namna ambayo hatukutegemea. Tunaona ni kawaida tunaposoma kwenye magazeti, tunaposoma kwenye vitabu, lakini mbingu yenyewe inasema ni dhoruba ya ajabu ambayo haijawahi kutokea kamwe. Na hapo hapo itatakiwa tuweze kutangaza ujumbe wa Mungu. Inatakiwa tuweze kutangaza ujumbe wa Mungu. Sasa tunatangazaje ujumbe wa Mungu ikiwa hatuna nguvu? Ndipo mbingu ikasema tutapewa nini? Tutapewa nguvu, tutapewa nguvu. Sura 11 aya ya 3 na 4 anasema tufani inakuja na imetupasa. Sura 11 aya ya 3 na 4 inasema pambano la kutisha, shetani anayaongoza majeshi yake. Na je, sisi kama mtu binafsi tumejiandaa kukabiliana na pambano hilo la kutisha ambalo liko mbele yetu? Je, tunawaandaa watoto wetu kwa dhiki hiyo kubwa? Mbingu inauliza, hivi sisi tumejiandaa kwa kile kinachotujia? Tumejiandaa kutangaza ujumbe huu wa kumkemea Papa? Tumejiandaa? Mbingu inauliza. Mbingu inauliza. Mbingu inaniuliza mimi. Mbingu inakuuliza wewe. Umejiandaa? Nimejiandaa?
Anasema jaribio kuu, ikiwa waumini wa ile kweli hawategemezwi na imani yao katika siku hizi zinazoonesha za amani, ni kitu gani basi kitakachowasaidia wakati jaribio kuu litakapokuwa na amri kutangazwa dhidi ya wale wote ambao watakataa kuabudu sanamu ya mnyama wala kuipokea alama yake juu ya vipaji vya nyuso zao au katika mikono yao? Kipindi hicho cha kutisha hakiko mbali. Baada ya kuwa dhaifu na kusitasita, watu wa Mungu wanapaswa kuwa wanakusanya nguvu na ujasiri kwa ajili ya wakati wa taabu. Kwa tunaambiwa, tunaulizwa, ikiwa kipindi hiki cha amani kusoma neno la Mungu hatusomi, kupeleka injili hatupeleki, kutaja tu neno papa tunaogopa. Ikiwa kipindi hiki cha amani maombi hatufanyi, ibada binafsi hatuna, kipindi cha amani hiki sisi wa Tanzania, Mungu ametoa amani hii. Unasoma Biblia kwa amani, ukiwa kwenye gari unasoma, ukiwa kwako unasoma, nchi imetulia. Unao uwezo wa kwenda kumpelekea mtu nani mwenzako neno la Mungu na akapokea. Ikiwa kipindi hiki hayo tunashindwa kufanya, mbingu inauliza itakuwaje sheria ya Jumapili na chapa yake na sanamu yake vitakapokuwa vimelazimishwa? Je, tutaweza? Tutaweza? Mungu kupitia nabii huku chini anasema, badala ya kuwa dhaifu na kusitasita, badala ya kuwa dhaifu na kusitasita, watu wa Mungu wanapaswa kuwa wanakusanya nguvu na ujasiri kwa ajili ya wakati wa taabu. Kwa wakati huu, badala ya kusitasita, ya kuwa dhaifu, inatakiwa tuwe tunakusanya nguvu. Nguvu hii tunaikusanya wapi? Hii nguvu tunaikusanya katika magoti, tunaikusanya katika kuomba, tunaikusanya katika kusoma neno la Mungu, tunaikusanya katika kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tusitegemee katika wakati huu wa sasa, hata kumpelekea mwenzako kijuzuu tunashindwa. Ikija kutangaza amri ya Jumapili, sanamu ya mnyama, ndio tuanze kufanya maandalizi. Hiyo ni ngumu. Hiyo ni nini? Ni ngumu. Ni ngumu kabisa. Tusome Yohana Mtakatifu sura 15 na lile fungu la 15. Yohana Mtakatifu sura ya 15 na fungu la 5. Neno la Bwana inasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa Yesu anatuambia sisi tusipokaa ndani yake, yeye asipokaa ndani yetu, hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa huu ni wakati wa kujitambua. Mimi Justini nahubiri, lakini sijakaa ndani ya Yesu. Yesu hajakaa ndani yangu. Huu ni wakati wa kukaa ndani ya Yesu. Huu ni wakati wa kujichunguza.
Kwa ni lazima tujikabidhi kwa Yesu ili aweze kutupatia nini? Kutupatia nguvu. Ndio maana nabii anasema huu ni wakati wa kukusanya nini? Kukusanya nguvu. Hii nguvu tunaipata wapi? Tunaipata kwa mwenye nguvu. Mwenye nguvu ni nani? Ni Yesu. Tusome Wafilipi 3 fungu la tusome Wafilipi 4 fungu lile la 13. Neno la Bwana linasema na yaweza yote katika yeye anayenitia nini? Nguvu. Kwa hiyo sisi tutaweza yote kwa nani? Kupitia kwa Yesu. Yeye ndiye anayetutia nini? Nguvu. Kwa hiyo tusipojikabidhi kwake tutapotea. Sasa kuna maandalizi ambayo inatakiwa tufanye ili tuweze kupewa hii nguvu. Lazima tufanye maandalizi. Haya maandalizi ni ya muhimu ili tuweze kupewa hii nguvu. Wanafunzi walifanya maandalizi na maandalizi haya yalisababisha mbingu ikawapatia Roho Mtakatifu na wakapata nguvu, wakasimama imara katika jaribu ambalo lilikuwa mbele yao, jaribu la kufungua milango na kwenda kuhubiri Injili ambayo Yesu alikuwa amewapatia. Jambo la kwanza ni lazima tuwe na bidii katika maombi. Lazima tuwe na bidii katika nini? Maombi. Tusipokuwa na bidii katika maombi, hatutapokea mvua ya masika, hatutapokea Roho Mtakatifu, hatutapata nguvu tusipokuwa na bidii katika nini? Katika maombi. Tusome kitabu cha hiki cha Dhiki Kuu kurasa wa 91, anasema tungeomba kwa bidii kwa ajili ya kushuka kwa Roho Mtakatifu kama wanafunzi walivyoomba siku ya Pentekoste. Iwapo walihitaji wakati ule, basi sisi tunamuhitaji zaidi leo. Tunamuhitaji zaidi leo. Pasipo msaada wa Roho, juhudi zetu za kuhubiri ile kweli zitakuwa ni kazi bure. Zitakuwa ni kazi bure. Kwa ni lazima tuwe watu wa maombi. Tuombe. Tuombe. Ni lazima tuombe. Tuombe nini? Tuombe ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tuombe nguvu ya kusimama imara katika wakati ambao uko mbele yetu. Kama tuombi, tutapotea, tutapotea. Kwa hiyo nabii wa Mungu anatuambia tuwe watu gani? Tuwe watu wa maombi. Sasa tuone maisha ya wanafunzi wa Yesu katika swala la maombi. Tuone maisha ya wanafunzi wa Yesu kipindi kabla hawajapokea mvua ya masika, kipindi kabla hawajapokea nguvu, maisha yao yalikuwaje? Je, walikuwa wanaonywa kuhusu swala la kuomba au walikuwa hawaonywi? Tuanze kwenye kitabu cha Luka, Luka 22, Luka 22 fungu la 34. Luka 22 34, sorry, 31 hadi 34. 22 31 hadi 34 anasema akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Yesu alimwambia Petro kwamba shetani anawataka, anakutaka atupepete kama vile apepeta, kama vile nini? Kama vile apate kuwapepeta kama vile ngano. Sikiliza fungu la 32, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Fungu la 33, akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Fungu la 34, akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa unijui. Kwa Yesu aliwaambia kwamba shetani anawataka wapepete kama vile ngano.
Yesu akamwambia Petro, nimekuombea. Lakini Petro akasema hapana. Wakati anasema, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda wapi? Kwenda gerezani au hata kifoni. Kwa hiyo Petro alikuwa yuko radhi aende gerezani au afe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yesu. Tuone tena na fungu lingine, Mathayo sura ile ya 26 tukianza fungu la 31, neno la Bwana linasema, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Haya, anasema, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa, mimi sitachukizwa kamwe. Haya, nasema Yesu akamwambia, amini na kuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Haya, 35. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Kwa wanafunzi wakaungana na Petro wakasema hatutakukana. Fungu la 36 anasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Haya, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, ukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kwa nini alimwambia Petro wakati alimchukua Yohana, Yakobo na Petro? Kwa nini amlenge Petro? Kwa sababu Petro alijigamba kwamba yuko tayari kufa, yuko tayari kwenda wapi? Gerezani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yesu. Kwa halimsonda Petro kidole kwamba wewe ukukesha pamoja nami, kuna jambo linakuja mbele. Akamkumbusha Petro jukumu lake ambalo anapaswa kufanya la nini? La kukesha. Haya, fungu la 40, fungu la 41 nasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Sasa hii tunaifahamu vizuri. Wanafunzi wa Yesu walijigamba kwamba wao wako tayari kufa kwa ajili ya Yesu, wakiongozwa na Petro. Akawachukua wakaenda kwenye bustani ya Gethsemane ili waombe, wakeshe, ili wasiingie kwenye majaribu. Yesu akawasisitiza, ombeni msije mkaingia majaribuni. Wakapuuza. Fungu lile la 56, fungu la 56.
Inasema, lakini hayo yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Sasa kwa nini Yesu akukimbia wale maadui? Kwa nini Yesu akumkimbia Yuda? Kwa nini Yesu akukimbia wale makundi ya maskari waliokuja? Kwa nini wakina Petro walikimbia? Twende kwenye kitabu cha Luka. Luka 22 fungu la 40 na 22, Luka fungu la 40 na fungu la 40 tuanze. Nasema, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, He Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Kwa hiyo maisha ya wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaonywa waombe wasije wakaingia majaribuni. Walikuwa wanapuuza. Hata dakika ya mwisho kabla Yesu hajakamatwa, Yesu aliwaonya, ombeni msije mkaingia majaribuni. Sasa tunaona utofauti kati ya Yesu aliyekuwa naomba, Yesu anapatiwa nguvu ya kushinda jaribu iliyokuwa mbele. Wanafunzi kwa sababu walikuwa waombi, wao nguvu hawakupata. Kwa jaribu ilivyokuja wakakimbia. Wakamwacha nani? Wakamwacha Yesu peke yake. Na hatimaye Petro huyo huyo akamkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Kwa nini? Alipuuza kauli ya Yesu ya nini? Ya ombeni msije mkaingia majaribuni. Ndio maana hata na sisi Yesu bado anatuonya, Yesu anatuambia tuombeni, tuwe watu wa maombi. Jaribu ambalo iko mbele yetu, tusipokuwa watu wa maombi tutakimbia. Sasa hivi tunaamini kwamba tunaweza tukashinda jaribu ambalo liko mbele yetu, dhoruba iliyo mbele yetu, tunadhani tunaweza tukashinda bila kuomba, bila maombi. Hatuwezi kushinda hata kidogo. Yesu alishasema tuombe tusije tukaingia majaribuni. Petro alimkana Yesu. Kwa nini? Alipuzia maombi. Wanafunzi wa Yesu walimwacha Yesu peke yake. Hata na sasa tusipokuwa watu wa maombi, tusipojikabidhi kwa Yesu, tukiwa tunapuzia maombi, amri ya Jumapili itakapotangazwa, tutasalimu amri, tutakwenda kujiunga na kambi ya upapa. Tusidhani kwamba amri ya Jumapili inakuja kirahisi rahisi tu. Hatutaweza kutangaza ujumbe wa malaika yule watatu. Kwa nini? Hatutakuwa tumepewa nguvu. Sasa wanafunzi wa Yesu baada ya kupokea ile nguvu wanakuwa ni wengine tofauti. Sio wale ambao wanakimbia, sio wale wanaomkana Yesu. Wao wanasimama imara. Tuone kwenye kitabu cha Matendo sura ya 4, Matendo sura ya 4 na lile fungu la 18. Matendo 4:18, neno la Bwana linasema, Matendo 4:18, neno la Bwana linasema, wakawaita Wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Kwa baada ya wanafunzi kupata nguvu, kupata Roho Mtakatifu, wakapata nguvu, wanakuwa imara. Jaribu ambalo wanakumbana nalo wanalishinda. Wanawaambia kwamba sisi hatuwezi kuacha kunena nini yale tuliyoyaona na kuyasikia. Lakini mwanzoni walikuwa wanakimbia. Kwa hata na sasa hivi Yesu anaenda kukamatwa. Anakamatwa kivipi? Kupitia amri ya Jumapili. Ulimwengu unakwenda kumsulubisha Yesu kwa mara ya pili kwa kukanyaga taratibu zake, kukanyaga amri yake, kukanyaga siku yake takatifu ya ibada. Wanafunzi ambao hawaombi, wanafunzi wanaopuuzia maombi watakimbia, watamwacha nani? Watamwacha Mwokozi. Kwa nini? Hawatapata nguvu. Wale ambao watakuwa wanaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, wale ambao watakuwa wanaomba msaada kutoka mbinguni watapewa nguvu. Wale ambao hawaombi hawatapata nguvu. Hawatapata nini? Nguvu. Matendo 5:29. Matendo 5:29 inasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko nani? Wanadamu. Hawakusema kwa nguvu zao. Walisema kwa sababu walikuwa na nguvu iliyotoka wapi? Mbinguni. Kwa hili tuweze kushinda chapa ya mnyama na sanamu yake, ni lazima tuwe watu wa maombi. Wanafunzi walipata mvua ya mvuli, walipata nguvu baada ya maombi. Hawakukaa kivivu. Hawakukaa kivivu. Tusitegemee kwamba na sisi tutapata mvua ya masika kivivu kivivu tu. Hatutapata. Hatutapata. Unaposoma kitabu cha Dhiki Kuu ukurasa wa 85 haya ya 5, nabii wa Mungu anasema hawakungoja kivivu. Hawakungoja kivivu. Kumbukumbu zinasema kwamba walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Wakimsifu Mungu. Walijinyenyekeza mioyo yao kwa toba ya kweli na kuungama kutokuamini kwao. Kwa hawa watu walikuwa wanajichunguza, wanajipeleleza mioyo yao, wanafanya toba. Wanafanya toba. Lakini anasema mitume waliomba kwa bidii sana. Mitume waliomba kwa bidii sana ili waweze kufaa kukutana na watu, na katika maongezi yao ya kila siku wapate kusema maneno yatakayowaleta wenye dhambi kwa Yesu. Kwa mitume hawakukaa tu kizembe. Walikuwa wanaomba, walikuwa wanajipeleleza, wanajichunguza ni wapi ambako hawajaweka sawa na nani? Na Yesu. Ni wapi hawajaweka sawa na Yesu. Kwa hiyo ili swala la maombi tusilipuuzie. Tusipuuze maombi. Lakini pia tuangalie jambo lingine ambalo ili tuweze kupata hii nguvu, tupate mvua ya masika, inatakiwa tufanye jambo gani? Jambo la pili, tuondoe kila aina ya nini? Ya uchafu. Tuondoe kila aina ya uchafu. Wa nini? Uchafu katika maisha yetu. Tuondoe kila aina ya uchafu katika maisha yetu. Tusafishe hekalu la Mungu. Tusafishe hekalu la Mungu. Tuwe safi, tuwe safi. Nasema ondoa kila uchafu kwenye hekalu la moyo. Ondoa kila uchafu.
Yaani hiyo misuko ambayo umesuka, marasta, maeleni uliovaa, ma lipstick, manini, toa. Au ni mauchafu. Usijani kwamba utapewa Roho Mtakatifu na misuko. Umesuka rasta, umesuka sio nini, twende kilioni, upati. Lazima tutoe misuko kwenye vichwa vyetu ili tuweze kupata mvua ya masika, ili tuweze kupata nguvu ya kushindana na huyu nani mnyama. Anasema Bwana na awasaidie watu wake kutakasa hekalu la roho zao dhidi ya uchafu wa kila namna na kudumisha uhusiano wa karibu sana naye ili wapate kuwa washirika wa mvua ya masika wakati itakapomwagwa. Kwa hili tuweze kuwa washirika wa roho wa mvua ya masika, ni lazima tuondoe kila aina ya uchafu, kila aina ya takataka tutoe katika maisha yetu. Tusipotoa hatupati. Hatufanyeje? Hatupati. Anasema hakuna hata mmoja miongoni mwetu atakayetiwa muhuri wa Mungu wakati tabia zetu zina doa au waa hata moja juu yake. Kazi ya kusahihisha kasoro zote zilizomo katika tabia zetu na kutakasa hekalu la Roho dhidi ya uchafu wa kila namna imeachwa juu yetu. Ndipo mvua ya masika itanyesha juu yetu kama vile mvua ya mvuli ilivyonyesha juu ya wanafunzi wa Yesu siku ya Pentekoste. Kwa hiyo inatakiwa tusafishe. Nabii wa Mungu anasema hatutapewa mvua ya masika, muhuri wa Mungu hautawekwa ikiwa tuna nini? Tuna doa hata moja. Kwa hiyo tusizani kwamba tutapata mvua masika ikiwa tuna misuko, tuna mauchafu katika maisha yetu, tunalea madhambi katika maisha yetu, hatuwezi kupata mvua ya masika. Ni lazima tujitakase. Sasa anasema nalionyesha kuwa ikiwa watu wa Mungu hawafanyi, kwa ni lazima tujitakase. Kwa jambo la pili ni kutakasa hekalu la Mungu. Tuhakikishe kwamba hatuna dhambi. Tunahakikisha vipi kwamba hatuna dhambi? Ni kudumu kutubu, kuungama, kumuuliza Yesu ni wapi ambapo hatujaweka sawa. Na Yesu ni mwaminifu, anatuambia yuko patakatifu pa patakatifu, anatuombea. Hatuwezi tukamwambia tusaidie wapi hatujaweka sawa, alafu asitusaidie, asituambie wapi hatujaweka sawa. Ni lazima tuambie ili tuweze kujitakasa. Kwa ni lazima tusafishe hekalu la moyo, hekalu la nini? La Mungu. Tutubu, tuondoe kila aina uchafu, mabanjili hayo, maeleni, tuondoe. Jambo la tatu, mafarakano. Mafarakano. Roho Mtakatifu atamwagwa kwa watu ambao wana mafarakano. Kwa watu ambao wana mafarakano. Watu ambao wana mafarakano hawawezi kupata nguvu ya Mungu. Hawawezi kupata nguvu ya kutangaza ujumbe wa malaika wa tatu. Kwa nini? Roho Mtakatifu hakai kwenye machafuko. Nguvu hawapati watu ambao wana machafuko. Nguvu wanapata watu ambao wana amani. Ndio maana kitabu cha Ebrania sura ya 12, Ebrania 12 fungu la 14 inasema tafuta kwa bidii, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa tunaambiwa tutafute kwa bidii kuwa na nini? Kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Sasa ikiwa kwenye familia mna mafarakano, hiyo ni dalili ya kukosa mvua ya masika. Ikiwa kanisani mna mafarakano,
Roho Mtakatifu kipindi hiki anafanya kazi wapi? Yesu aliwaambia wanafunzi wake watapokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni wapi tunatarajia tuone kazi kubwa ya Roho Mtakatifu? Ni kwa watu wa Mungu, waumini wake, watu wa kanisa la Kikristo. Roho Mtakatifu anapoondolewa, anaondolewa wapi? Anaondolewa kwa wale watu ambao wamekuwa wakijua nuru na wameikataa na wameipinga, hawaenendi kulingana na nuru tena. Watu ambao wanajua ukweli, watu ambao wanajua kweli kabisa, maandiko kabisa wanayajua, lakini wakishaachwa na Roho Mtakatifu, basi ndipo utaona hii tabia ya mapigano.
Of the church are demanding accountability from the pastor and his team. The church, which also runs a school, is said to have emptied its bank accounts in unclear circumstances. The members have demanded bank statements from the church and the school and those
July surfaced online. The video captures chaos after a woman seen wearing a light blue headscarf is seen being assaulted by
hiyo ni dalili ya kukosa mvua ya masika. Ikiwa we mwenyewe unamchukia mtu fulani, umetunza chuki na mtu, alafu unasema kwamba unasubiri mvua masika, mvua masika utapata, nguvu utapata, nguvu nitakosa. Ikiwa nina chuki, ikiwa nimetunza vitu rohoni, sitaki kuviachia, siwezi kupata mvua ya masika. Siwezi kupata. Nitaona tu watu wanapata nguvu, wanahubiri ujumbe, lakini mimi nitafanyaje? Nitakosa. Dhiki Kuu, ukurasa wa 93 na ile aya ya pili inasema, hebu Wakristo na waweke mbali nao mafarakano yote na kujitoa wenyewe kwa Mungu kwa ajili ya kazi ya kuokoa wale waliopotea. Hebu na waombe kwa imani mbaraka ule ulioahidiwa, nao utakuja. Kumwaga kwa Roho katika siku zile za mitume ilikuwa ni mvua ya mvuli na matokeo yake yalikuwa ni mazuri sana, lakini mvua ya masika itakuwa na matokeo makubwa zaidi. Kwa tunazidi kusisitizwa tuweke mbali nini? Mafarakano. Tuweke mbali mafarakano, tutapata mvua ya masika. Tutapata mvua ya masika. Lakini pia anasema tuwe na ushindi katika maneno na nini? Na matendo. Ni lazima tuwe washindi wa maneno na matendo. Tumuombe Mungu atusaidie kudhibiti ulimi, tusiwe waongeaji kupita kiasi. Tumuombe Mungu atusaidie kila tunachokitamka kiweze kuwa kimehakikishwa katika Biblia na roho ya unabii. Kwa ni lazima tuwe na udhibiti katika maneno. Kwa nini? Tutahukumiwa kwa maneno tunayotamka pia. Malaika wanaandika kwa uaminifu. Kila neno ambalo tunatoa katika ndimi zetu, malaika wanaandika. Sasa ikiwa hatujui kwamba hayo maneno yanaandikwa, tujue sasa. Kwa ni bora uwe muongeaji mdogo kuliko muongeaji mkubwa. Usiwe muongeaji sana. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba maneno yetu tunayoyasema yaweze kuwa na utakatifu, yaweze kuwavuta watu kwa nani? Kwa Yesu. Tunasoma hapa ujumbe anasema Dhiki Kuu ukurasa wa 93 na ile aya ya 4 inasema, naliona kuwa hakuna mtu yeyote ambaye angeshiriki burudiko Isipokuwa wamepata ushindi juu ya kila dhambi inayowasumbua daima, juu ya kiburi, ubinafsi, kuupenda ulimwengu na juu ya kila neno na tendo baya. Kwa hiyo tunapaswa kuwa tunamkaribia Bwana zaidi na zaidi na kutafuta kwa bidii matayarisho yaliyo ya lazima kutawezesha kusimama katika vita ile siku ya Bwana. Kwa neno la Mungu kupitia nabii anasema hakuna muhuri utakaowekwa kwa mtu mwenye kiburi, kwa mtu mwenye ubinafsi, mtu anayependa ulimwengu, mtu ambaye hajashinda zile dhambi ambazo zinatusumbua, mtu ambaye hajapata ushindi katika maneno. Ni lazima tudhibiti maneno yetu, tusiwe waongeaji kupita maelezo. Kwa hiyo ni lazima tupate ushindi katika nini? Katika maneno. Ndipo tutaweza kutangaza alama ya mnyama, ndipo tutapata nguvu kutoka wapi? Mbinguni. Lakini pia ni lazima tuwe wasomaji wa neno la Mungu. Lazima tuwe wasomaji wa neno la Mungu na maombi. Kwa tusipokuwa wasomaji wa neno la Mungu, kujifunza kwa kina neno la Mungu ili mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu, hatutaweza kupata ushindi. Hatutaweza kupata mvua ya masika. Hatutaweza kupata nguvu ya kumshinda nani? Kumshinda mnyama. 93 haya ya 5 nasema, wakati sisi kama watu tutakapoelewa umuhimu wa kitabu hicho cha Ufunuo kwetu, kutakuwa na uamsho mkubwa sana miongoni mwetu. Kwa katika kipindi hiki nabii anatusisitiza tujifunze kitabu cha Ufunuo, tujifunze kitabu cha Danieli, sana sana Danieli 12, tujifunze kwa kina, tujifunze kitabu cha Ufunuo, tujifunze neno la Mungu kwa kina sana, ndipo Roho Mtakatifu atamwagwa juu yetu. Tutapata nguvu ya kumshinda nani? Kumshinda mnyama na alama yake. Kumshinda alama na alama yake. Sasa wale ambao watakuwa hawafanyi maandalizi yoyote, nini kitatokea? Wale ambao watapuuza kama wanafunzi walivyopuuza, hatimaye wakamkimbia Yesu, nini kitafuata? Kama wanafunzi wale ambao walipuuza maneno ya Yesu, aliwaambia waombe, wajitayarishe, hawakusikia. Nini kitapata watu katika wakati huu? Anasema haya ya ukurasa wa 90 haya ya 3, anasema wale wasiofanya juhudi yoyote ya dhati, bali wanangoja tu Roho Mtakatifu awalazimishe kutenda kazi, wataangamia gizani. Haiwapasi kukaa kimya bila kufanya chochote katika kazi ya Mungu. Ni wale tu wanaoishi kulingana na nuru walionayo watakaopewa nuru kubwa zaidi. Isipokuwa tunakuwa kila siku katika kudhihirisha tabia halisi ya Kristo kivitendo. Hatutaweza kutambua udhihirisho wa Roho Mtakatifu atakapojitokeza katika mvua ile ya masika. Inaweza kuwa inanyesha mioyoni mwa wale wanaozungukwa kila upande, lakini sisi hatutaweza kuitambua wala kuipokea. Kwa hiyo Mungu anatuambia kwamba ikiwa hatufanyi juhudi yoyote ya kutakasa maisha yetu, ya kuacha dhambi, ya kutubu, ya kusoma neno la Mungu, ya kusafisha hekalu, hatutapata mvua ya masika, hatutapata nguvu. Amri ya Jumapili inakuja kwa namna ambayo wengi wengi ambao tunazembea, wengi tunaocheza, wengi ambao hatufanyi juhudi yoyote, tutarudi na kupiga magoti kwa nani? Kwa Papa. Kwa Papa. Na haiko mbali, ipo karibuni tu. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie. Katika wakati huu tutayarishe maisha yetu yafanane na tabia ya Yesu. Tusipotengeneza maisha yetu kufanana na tabia ya Yesu, Tutarudi na kwenda kupiga magoti kwa nani? Kwa Papa. Mpendwa, watakaoshinda chapa ya mnyama na sanamu yake ni wale watakaopokea nguvu kutoka mbinguni, kama wanafunzi wa Yesu walivyopokea nguvu kutoka mbinguni wakashinda. Wakafanyaje? Wakashinda. Hata na sasa, hata na sisi tunaendea kwenye jaribu ambalo inatuhitaji tupate nguvu kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Hii nguvu tunaipata wapi? Tunaipata patakatifu pa patakatifu. Somo lijalo tutaangalia Yesu anafanya nini na sisi tufanye nini katika wakati huu wa mwisho, katika dakika hizi za mwisho, Yesu anapokaribia kurudi, Yesu anapokaribia kufunga mlango wa rehema kwa kanisa la Waadventista Sabato. Amri ya Jumapili inapokaribia kutangazwa Marekani, sisi tufanye nini? Na Yesu ne anafanya nini? Patakatifu pa patakatifu. Rafiki yangu, karibu sana katika somo lijalo, usipange kukosa. Kuna jambo tutajifunza kwa ajili ya wokovu wako, kwa ajili ya wokovu wangu. Tuzidi kuombeana, tuzidi kutiana moyo katika wakati wa mwisho. Kama una nafasi ya kupiga magoti, basi tupige magoti na tupate kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante, umetuongoza, tumejifunza neno lako takatifu hili. Tunaomba uongozi wako tuweze kufanya yote kwa ajili ya utukufu wako. Mbele yetu kuna kutangaza ujumbe wa malaika watatu, na ujumbe huu unahitaji nguvu itokayo kwako Bwana Yesu. Tusaidie, kwani hatuwezi kwa nguvu zetu. Tuongoze, tutie nguvu. Tunahitaji msaada wako, kwani bila wewe hatuwezi kitu chochote. Tunaomba Yesu tusaidie. Msaidie msikilizaji, msaidie mtazamaji, ili Yesu wote kwa pamoja tuweze kulitukuza jina lako. Unaponitia nguvu mimi, watie nguvu na wengine pia. Zaidi tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo. Amina.